Lazima vyama vya ushirika na ushirika as an institution ihame kutoka kutoa huduma tu, lazima mfanye biashara. Mmeanza sasa hivi kwenye Cooperative Bank, mtakuwa na holding company tumewa approve muwe nayo, ambayo ndio itakuwa inashikilia investment. Na nataka niwaambieni jamani, sisi tunaovaa suti mjini, we think rural people don't think properly. Nataka niwapeni case study. Yule pale mbunge wa Lupembe, mmemwona mbunge wa Lupembe kule jimboni kwake kulikuwa na mgogoro upo toka enzi sijui za Mwalimu Nyerere ule sijui nini. Kuna kiwanda cha chai kimefungwa over 20 years. Akaja kwangu akaniambia, mheshimiwa, unajua yule mwekezaji wa pale anakopeshwa kuni na fulani, anakopeshwa chai halipi na fulani, lakini huyu mtu watu wako wa bodi ya chai wamemnyima leseni ya yeye kuwa mchakataji wa chai. Nikaambia kwa nini? Nikasomewa masheria na makanuni. Nikaambia duniani ni vitabu viwili tu you cannot tamper with, Bible and Quran. Vingine vyote ni man made, you can play around. Nikaambia anataka yule pale inaitwaje ile Chai Imara sasa hivi eh? Yule mkulima tukampa kile kiwanda. Nikawaambia watu wa bodi ya chai, mpeni leseni. He is a farmer and he is a processor. Mwanzo alianza chai akiichakata anaifunga kwenye magunia yale ya kilo 50 yale visulfate. Today ana proper branding, state of art, and it's just a journey of 6 months. Ameingiza sokoni chai yake inaitwa Chai Imara. Kwa hiyo nataka niwaambie wanaushirika, kwa kuwa tuna rais aliyoko madarakani anayekuwa na utashi wa kisiasa na utayari wa kutoa fedha za umma kusaidia sekta za uzalishaji, kilimo, mifugo na uvuvi, anything is possible kama watu wa ushirika watakubali kubadilika. Leo nina kesi kule Kilimanjaro ya KNCU. Mzee Kimei anaijua. Walienda kule wakachukua kahawa za ushirika, wale watu wa ushirika. Yale mambo tunaenda kufuta. Wewe unaenda kuchukua kahawa, alafu kesho unakuja kumwambia mkulima, unajua ile bei ya mwanzo saizi imeshuka. Kwa hiyo mkulima anapata hasara. No, ukichukua that's a contractual obligation. Uliichukua kwa shilingi moja, unailipa kwa shilingi moja mliokubaliana. Hasara ni ya kwako, sio ya mkulima. Na nimeshawaagiza huyu bwana na mkurugenzi wa bodi ya kahawa wawalipe wale wakulima ile hasara. There is no compromise about this. Vyama vya ushirika should trade and is very possible. Very possible. Inahitaji mabadiliko, inahitaji utayari. Binafsi kabisa, pamoja na matatizo yaliyoko kwenye ushirika, narudia, pamoja na matatizo yaliyoko kwenye ushirika, transformation na mabadiliko yanayoendelea kwenye sekta ya ushirika ni makubwa mno, yanatia matumaini. Mimi nimekuwa Wizara ya Kilimo 7 years karibu sasa, 6 close to 7 years. I've seen ushirika ambao ulikuwa una madeni left, right and center. Leo tuna ushirika ambao una uwezo wa kufoka benki. Kila mtu anataka mabadiliko kwenye cooperative union. Hicho ndicho kinachotakiwa. Na hakuna mtu ambaye haamini kwenye ushirika. Msingi wa mabadiliko yoyote ya economy ambayo ni ya wakulima wadogo, 70% of our farmers are smallholder farmers, is to come together, kuwa na bargaining power, kuweza kupambana na soko la kibepari. Kwa hiyo lazima kufanya mabadiliko. Na mimi nakushukuru Majid, namshukuru mkurugenzi, mwenyekiti wa bodi ya ushirika, mwenyekiti wa bodi ya KCBL, namshukuru mrajisi wa vyama vikuu vya ushirika. Mimi na Ndiege tunagombana sana. Katika watu mnaogombana nao ndani ya Wizara ya Kilimo, huyu ni mmoja sana. Lakini tunagombana for a very good cause sana. Na one thing, Ukiwa kiongozi, kubali kupingwa. Huyu bwana mmoja huwa ananipinga sana. Kwa hiyo anakuja na zile kanuni zao nyingi. Kwa hiyo mimi nitamsikiliza, nitaambia sawa, usivunje kanuni na taratibu, lakini mimi nataka haya matokeo. Kwa hiyo go do your homework but attain this objective.